Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana.
Kwa maana wamiliki wa sehemu za kupiga mziki katika maeneo mbalimbali, maeneo ya mabaa, mahoteli, lodges ndogo ndogo, na tumeweza kujadiliana vitu vingi. Cha kwanza nashukuru kwamba tumeweza kufikisha agizo la serikali ambalo ni kusitisha kabisa upigaji wa mziki kiholela, kwa sababu unapelekea kukera wananchi, lakini vile vile hii inakuwa ni sehemu pia ya pollution ambayo inaingia katika type ya noise pollution. Lakini la pili, wadau tumeweza kuelezana na wao wameweza kutoa changamoto zao ambazo kwa kweli nina wajibu wa moja kwa moja kuzifikisha serikalini, ikiwemo kuwekewa utaratibu maalum wa kupiga mziki, kwa mfano kuweka kiwango maalum cha kupiga mziki au tuseme volume maalum ya kupiga mziki, lakini vile vile kuangalia mazingira kwamba watu wa baa wapige mziki kwa kiwango gani, watu wa mahoteli makubwa wapige mziki kwa kiwango gani, na lodges na maeneo mengine. Lakini tumeweza kusikia kilio cha ma DJ ambacho kikubwa ilikuwa ni kutokupata zile ID ambazo zimeendana na wakati, zile ndogo za kadi, na hatimaye wanaendelea kupata utambulisho wa makaratasi, la jambo ambalo tumelipokea na tutalifanyia kazi ndani ya muda si mrefu. Nachoweza kuambia wananchi ya kwamba kwanza tuendelee kushirikiana kutii agizo hili la serikali la kusitisha kabisa shughuli za mziki hadi pale tamko jingine litakapotolewa na utaratibu maalum utakapotolewa. Na kwa kweli haya si mambo mageni, nchi nyingi wamekuwa wanapiga mziki lakini kwa utaratibu. Na ndio maana hata unapokwenda huko kwa wenzetu, hata nchi za hapa hapa Afrika, wala tusianzie Ulaya, unaona kabisa kama labda hakupigwi mziki, kumbe kuna utaratibu maalum ambao umewekwa. Kwa hiyo serikali inaendelea kupanga mikakati madhubuti ya kuhakikisha kwamba tutatengeneza utaratibu huo, kwa sababu Zanzibar tunategemea sana sana soko la utalii. Sasa kutokana na kadhia hii ya makelele kuwa mengi, tumekuwa tunaharibu kabisa lile soko la utalii ambao kwa kweli ndio uti wetu wa mgongo katika uchumi wetu wa Zanzibar. Kwa hiyo mimi niombe tu wananchi na wamiliki wa kumbi za starehe mbalimbali waendelee kuwa watulivu, waendelee kutii sheria bila shuruti. Lakini sambamba na hilo, nimeweza kutoa tangazo maalum ambalo nadhani litafika kwa jamii yote kwamba katika kipindi cha sikukuu, zile siku 4 za sikukuu, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ameridhia ombi la kutoa kibali cha kupiga mziki ndani ya siku 4 za sikukuu, lakini pia siku 2 zile za kuamkia mwaka mpya, lakini kwa kiwango kisichozidi volume 40. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi na wadau hao kuweza kufuata hiyo sheria, na nawaagiza Baraza la Sanaa, Siasa, Filamu na Utamaduni na uongozi wao wote kuhakikisha kwamba wanafuatilia humo, wasizitumie zile siku 4 za sikukuu kama ni mapumziko, wawe wanapita kukagua ili kuhakikisha agizo ambalo limetoka katika serikali linaagizwa, na tuhakikishe kwamba hatukeri wananchi wengine ambao hawawezi haya mambo ya makelele. Tuna wananchi ambao ni wagonjwa, tuna wananchi ambao kwa kweli utamaduni wao sio kabisa kusikia haya makelele. Wote hao lazima tuwaheshimu na tuweze kuwasikiliza. Kwa hiyo naamini ziara ya leo imekuwa na mafanikio, na imekuwa na mafanikio kwa sababu pia tumeweza kuanza kukagua au kutembelea wale wadau ambao wameitikia wito moja kwa moja tena kwa haraka sana kwa kujenga kumbi ambazo hazitoi kabisa sauti, yani soundproof conference.
Kwanza napenda kushukuru ziara ya Mheshimiwa Waziri Tabia, Waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo kwa kuja kuangalia na kuonana na wadau wa sekta hii ya burudani pamoja na mahoteli. Sisi kama kamati ya usalama tumejipanga kuona kwamba wilaya inakuwa shwari, ulinzi tuimarisha kila sehemu, hasa kupitia wakati wa sikukuu.
Solution kubwa kwa kesi kama hii kwa kwetu sisi, jirani yetu sisi, tunahisi ni soundproof tu, kwa sababu chumba ambacho tunakilalamikia siku zote ndio ambacho kimepakana naye. Kila siku ya Jumatano sisi tunashindwa kuuza hicho chumba kwa sababu tu ni siku ambayo yeye anapiga mziki hadi saa 6. Na kwa mzungu kumwelezea ni shida kidogo kwamba mziki utazimwa saa 6 kamili. Hicho ni kipengele, ameshalipa pesa nyingi. Kwa hiyo kwetu sisi ni changamoto kubwa sana, na siku nyingine tunarudisha pesa ile tumeshalalamikia, kwa sababu mgeni analala, mziki umezidishwa hata sekunde moja au dakika moja, anakuja kulalamika mziki haukusimama saa 6 kamili, kwa hiyo arudishiwe pesa yake.
Kwa kipindi hiki ambacho sisi wafanyabiashara ya utalii tunasota we huko kote huko, ZRA tumo, TRA tumo, Baraza la Sanaa tumo, tunatoboka tu mifukoni. Hiki kipindi cha Disemba hiki mpaka hapa Januari, Mheshimiwa Waziri, kama kuna nafasi hapo katika sheria za huko serikalini mngetuachia tukaingiza angalau kile cha kufutia jasho. Januari ikiingia, Mheshimiwa Waziri, ni pagumu hapa. Wote hapa wanaanza kikao hiki, tumekuja hapa Januari, hapa kuna leseni zaidi ya 5 na ya bei rahisi ni 1,300,000.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha comment yako kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii.